Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa, tafadhali bonyeza alama ya subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Nikukaribishe mtazamaji wa Choice Sports kupata habari za michezo kutoka hapa Choice Sports. Kama tu bado hujabonyeza alama subscribe kwa video hii, tafadhali bonyeza alama subscribe na kisha bonyeza alama kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa Choice Sports. Na kama tayari bonyeza alama subscribe, basi asante na karibu kuendelea kuangalia Choice Sports. Yaani hadi leo ni siku ya Jumamosi nyingine tunakutana hapa kwa taarifa za hivi punde tumezipokea kutoka na uongozi wa klabu ya Young Africa ukihusisha sakata lazima la LAMINEMORO, beki kisiki huyu ambaye alikuwa huko Mtwara na ghafla tu karudi jijini Dar es Salaam, na huku mashabiki wengi wakiwa hawajui sitofahamu nini kimepelekea hadi LAMINEMORO kurudi jijini Dar es Salaam, na maneno yamekuwa mengi sana. Lakini nikukumbushe tu kwamba Yanga leo anacheza mechi yake na Namungo kutafuta pointi 3 muhimu za kuifanya kuwa na pointi 60 akiwa nyuma pointi 1 dhidi ya Simba ambaye yuko huko Afrika Kusini akisubiri kucheza mechi na Kaizer Chiefs muda wa saa 1 jioni. LAMINEMORO mmoja wa beki ambao wamekuwa wakisifiwa sana mashabiki, lakini pia amekuwa ni mbeki kipenzi sana za mashabiki, na huku wengi wakimtumaini mmoja wa beki visiki ambao Yanga walikuwa nao kwa msimu huu, basi LAMINEMORO ni beki kisiki sana ambaye mashabiki walimwamini. Lakini si hivyo tu, maneno yamekuwa mengi sana baada ya ujio kwa kocha Cedric Kaze, lakini pia ikumbuke pia LAMINEMORO alikuwa captain, alipewa pia kocha ambaye aliyopita kabla ya Cedric Kaze. Hivyo wengi akatokea kumwamini sana LAMINEMORO uwezo wake, na baadaye akapata majeruhi na mwisho alikava karudi uwanjani na kuwa fiti zaidi na zaidi zaidi. Sasa kuna kisa kimetokea muda sio mrefu ambacho kimesababisha kocha Nabi Morocco huyu kumtoa kabisa kikosini kwake na hivyo kumrudisha Dar es Salaam, na wengi wakijiuliza ni kwa sababu gani amefikia hatua hadi kocha kumrudisha Dar es Salaam, na huku akiwa na mechi leo hii Jumamosi, mechi ya muhimu sana sana na sana na sana. Lakini taarifa ni kwamba mtazamaji wa Choice Sports, pamekuwa na sintofahamu ya muda mrefu ambayo imedumu takriban wiki nzima kati ya kocha Nabi na LAMINEMORO ambayo wengi wamekuwa wameshindwa kuifahamu ni nini, lakini sintofahamu hii imekuja kwa wengi akisema kwamba amekuwa ni mtu ambaye si mwenye nidhamu, lakini pia amekuwa ni mchezaji ambaye hataki kushaurika, na pia baada ya kunyang'anya kitambaa cha unahodha wengi wanasema kwamba imekuwa ni sababu ya yeye kuweza kupelekea kuweza kuanza visa na wachezaji wenzake wa Yanga. Hivyo baada ya hilo sakata yote hayo, kocha wa Yanga Nabi aliona kabisa hii itakuwa ni tatizo, na alionya mara kadhaa, lakini hakuweza kusikia, na mwisho wa siku akaamua kumtoa kikosini moja kwa moja. Taarifa hii inaenda mbali zaidi na kusema kwamba inawezekana ndio kama mazima kwamba LAMINEMORO hatakuwa kwenye kikosi cha msimu huu unaomalizika, lakini pia kikosi cha msimu unaokuja, kikosi cha mwaka 2021 2022, kutokana na utovu wake wa nidhamu ambao nao, na hivyo inaonyesha wazi kwamba kocha hatoweza kumpanga, na mwisho wa siku atatafuta beki mwingine kisiki ambaye atakamhitaji. Na tayari inasemekana Yanga washaanza kufanya harakati za kupata beki mwingine kuweza kuziba pengo la nafasi ya beki huyu hapo LAMINEMORO. Kwa hiyo sakata zima la LAMINEMORO limejumlisha hapo, na leo karejeshwa Dar es Salaam, na huku mashabiki wengi wa Yanga kishangaa na kujiuliza kwa nini amerudishwa Dar es Salaam. Kubwa ni utovu wa nidhamu, lakini pia kuwa na kutokuelewana na kocha na pia wachezaji wenzake. Basi tuendelee kwa hapa Choice Sports kwa update mbalimbali za michezo kutoka hapa Choice Sports. Usisahau kubonyeza alama subscribe chini ya video hii ili uwe kwanza habari zetu kutoka hapa Choice Sports. Asante kuangalia Choice Sports.